To me kwenye eneo la kiungo kuongezeka kwa Sadio Kanoute ni advantage kwa Simba kwa sababu ana uwezo wa kusaidia timu kwenye kushambulia, ana uwezo wa kupiga mashuti kwenye umbali. Kwa hiyo ninamuona ni mchezaji ambaye kuna kitu kwenye kikosi cha Simba anaweza kuongeza, ukizingatia wanacheza against timu ambayo wao Vipers wanaye Siraji Sentamu kwenye eneo la kiungo wa ulinzi, miongoni mwa viungo ambao wanajua kabisa kutekeleza majukumu yao. Hauwezi kuikuta safu ya kina Juuko Murshid kabla hujakutana na huyo Siraji Sentamu. Atakufanyia foul, atafanya chochote, lakini hawezi kukupa wewe wepesi wa kuifikia safu yake ya ulinzi. So kwa Sadio Kanoute anapaswa kucheza, inawezekana isiwe with the same style kama Siraji Sentamu, lakini kwa wachezaji ambao wako nao Simba anapaswa kuwa accommodate zaidi kwenye kujilinda, kwa sababu huu mchezo wa leo Vipers wanajua wasipopata matokeo ndo bye bye, hawezi kuwa tena na matumaini ya kucheza hatua ya robo finali. The same kwa Simba, ni mchezo ambao wanataka kuutumia kama daraja la wao kuendelea kufufua matumaini yao kucheza robo finali. Wakimfunga Vipers leo Simba na wakamfunga hapa nyumbani watakuwa na alama 6. Watamsubiri Horoya hapa wamfunge, wakimfunga watakuwa na alama 9. Alafu Horoya akipoteza michezo yake yote miwili kwa Raja Casablanca, manake Simba ana nafasi ya kwenda mbele. Kwa hiyo huu ni miongoni mwa michezo ambao Simba pia akipoteza matumaini ya kuendelea kwenye hatua robo finali yanakuwa yameishia hapo.